God to change. Hallelujah. And if we do so, things will work. There is no problem. Praise the name of the Lord. The Lord. We don't need so much things. We need just to remove the old and put a new. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because Mungu ametupatia hiyo neema. So ni kwamba nataka kuelezea kidogo kuhusu hii ushirika ambao unaitwa the Glory of Christ. Ni kwamba kitu kinaitwa God gives you a message. Hallelujah. Praise the name of the Lord. He gives you a message, anakuambia go and do something. Hallelujah. Mimi kulingana na hii kazi ambayo tunafanya sikutaka. That is one thing you should know. Sikutaka. Mimi ile kitu nilikuwa nataka kufanya wakati niliokoka na nikawa niko kanisani. Hallelujah. Because mimi nimekulia katika ushirika unaitwa Chrisco Co-Workers International. Inajulikana, hiyo ni dhehebu kubwa sana. Praise the name of the Lord. So mimi nilikuwa kazi yangu nitaka ni finance watumishi wa Mungu. Kazi yangu nikipata pesa na finance huduma. Hiyo ndio nilikuwa nataka kufanya. Lakini never worked the way I desired. Praise the name of the Lord. So nilikuwa na mpango wangu na Mungu alikuwa na mpango wake. Hallelujah. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, because now sisi saa hii tuko na miaka 6 katika hiyo kanisa ambayo tulianza. Hallelujah. Ni kwamba nilijikuta kwamba I have to answer the call of God. Hallelujah. Nilijikuta kwamba I must listen to the voice of God, not listen to the voice of men. And that is where I found, when I found myself in a situation whereby si, hakuna kitu ningefanya. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu ningefanya bila tu nikufuata ule mwito ambao nimeitwa. Hallelujah. Na mimi nikasema hivi, ni kwamba if I go and whatever I'm going to do fails, ninarudi nyumbani, kwani kuna shida gani? Narudi kule nilitoka. Na nasema kwamba I tried, it never worked, I have come back home. Kwa hivyo kule nilitoka sikuharibu. Are you understanding? Huko nilitoka na baraka nyingi sana. Kwa hivyo mimi ni shina ya baraka. Maana sikuharibu huduma ya mtu, nililelewa na baba na akanituma vizuri akanirelease. The only difference ni kwamba we don't operate under Christ community. Hallelujah. My plan was if I start this work, I have to register iwe ni huduma ambayo I have my vision on how I'm going to handle it. Praise the name of the Lord. So in order the Glory of Christ Church for all nations. Praise the name of the Lord. Ni kwamba all nations ni urithi wa Mungu. Mataifa ni urithi wa Mungu na watu wakao katika hiyo mataifa. Na ni kwamba tumeitwa kwa ajili ya mataifa. Watu kutoka tabaka mbalimbali tumeitwa kwa ajili yao ili waweze kubadilika na waweze kumjua Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya hiyo mwito tunaendelea na kuutekeleza. Praise the name of the Lord. Tulianza sehemu za Ukunda upande wa chini, sisi ndio tuko kule karibu tunapakana na mto wa Tiwi na inaitwa polisi ya zamani. So we started to change that place. Na ukienda utakuta kwamba it's no longer the hot police, now it is like new police. Because sasa wale polisi wako pale si wale wa kimwili, wale polisi wako pale ni wa polisi wa kiroho. Hallelujah. Sasa tuka replace that old thing, tukaweka new foundation. Hallelujah. So ni kwamba kuja kwetu hapa tumekuja kwa sababu ya mchungaji Humphrey. Praise the name of the Lord. Ni kwamba you cannot work alone. Mungu akikuita you must work with people. Na ndiposa tuko hapa siku ya leo, kila mmoja wetu hapa amekuja ili tuweze kujenga pamoja. Si ndio? Na ni kwamba katika ile hali ya kujenga kila mtu ana skill plan Mungu amempatia kujenga. Umesikia kila mmoja ambaye amesimama hapa alikuwa anaongea kitofauti na mwenzake. Hakuna mtu alikuwa na copy mwenzake. Praise the name of the Lord. Na ndiposa ibada ya leo imepana namna hii. So colorful, si ndio? Inafurahisha ama haifurahishi? Hallelujah. Hata wale wamekaa kando wanapoangalia hapa wanaona hii ibada iko safi. Praise the name of the Lord. Ni vile tu lakini wanapata injili vizuri. Hatuna shida manake tunajua kwamba wanabarikiwa. Hallelujah. So we started, mimi na mke wangu si ndio waanzilishi. Hallelujah. Na ni kwamba tumeona Mungu akiwa mwaminifu. Mungu hajawahi kutupungukia. Mungu hajawahi kutuacha. Hata wakati hali ni ngumu ni kwamba Mungu ametupigania. Hallelujah. Sisi hatujapanda hata kanisa kwa muda wa miaka 6. Praise the name of the Lord. Na baadhi ya some of the churches have stood.
You understanding? Ambao ukienda utakuta kwamba this is true. So tumeona Mungu akiwa mwaminifu. Na ni kwamba hakuna mtu Mungu anamuita, hata wale ambao wamekuja siku ya leo wameokoka, ni kwamba umefanya jambo la maana sana. Maana ulipookoka, haleluya, kama vile maandiko inasema, na imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama ni mapya. Ni kwamba katika maisha yako atakuwa na upya ambao si wa kawaida, na all your things ambazo zilikuwa zikisumbua zote zitabadilika. Ni kwamba ule mzee, wale ambao wako karibu watamwangalia na Mungu atampadilisha huyu mzee mpaka watu wanashangaa kwamba huyu mzee ni yule yule. Haleluya! Atakuwa ni testimony katika hii sehemu yote, ili watu wajue kweli kuna Mungu. Haleluya! Praise the name of the Lord. Watu wengine walikuwa zaidi ya yeye, lakini Bwana ametupandilisha, ametusaidia. Haleluya! Sitahubiri injili kwa sababu already tumeweza kusikia habari njema, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yetu ambao Dodo is an evangelist, he has done it very well. Haleluya. Kwa hivyo na ile timu ambao the wife of Humphrey amekuja nayo, pastor, ni kwamba we thank you because of the